Haleluya. Makusudi ya Mungu hayazuiliki. Asante Kafide, endelea kupiga instrument hiyo, barikiwe sana. Haleluya. Makusudi ya Mungu hayawezi yakazuilika na mwanadamu, wala sisi wanadamu hatuwezi kumfundisha Mungu nini afanye au nini asifanye. He is beyond us. Haleluya. Mwambie mwenzio, Mungu yu zaidi ya mawazo yako, juu ya matakwa yako, yu zaidi kabisa. Haleluya, haleluya. Tulikuwa tunajifunza juzi, tunasema Mungu saa nyingine njia zake si kama za binadamu. Haleluya. Njia zake si kama binadamu. Ningekuwa mimi binadamu na kutenda kwangu kwa akili zangu za kibinadamu ningesema tu wokovu na uwepo duniani. Amen. Haleluya. Na dhambi naiondoa kabisa, ile kiu ya kutenda dhambi au ile nia ya kutenda dhambi naiondoa kabisa. Haleluya. Lakini Mungu unaona anachukua njia ambayo sisi tunaiona ni ngumu sana. Mwambie mwenzio ni ngumu sana. Haleluya. Anamtuma mwanae kuja kufa ili sisi tuweze kuwa wanawe au tuwe kama yeye au tuondolewe dhambini. Haleluya. Unaona mambo yake saa nyingine ukiangalia kibinadamu unaona akili yako saa nyingine inakwama. You need faith to understand God. Unahitaji imani kumwelewa Mungu. Haleluya. Unahitaji imani kumwelewa Mungu. Haleluya. Kwa nini amtume mwanae aje kuchinjwa ili tupate wokovu? Haleluya. Njia zake Biblia inasema hazichunguziki, wala kutenda kwake ndivyo halisi zaidi, lakini kwetu sisi tunaweza tukaona kama mbona hapa haikuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini anaenda mbali, anasema who are you to question my authority? Nani wewe wa kuweza kuniuliza nini cha kufanya? Anasema je, mfinyanzi katika kuumba udongo wake anaweka kichombo kimoja kikawa cha heshima na kingine kisio cha heshima, and nobody to ask him. Hakuna mtu wa kumuuliza. Haleluya. Katika mapenzi ya Mungu kuna ukuu wa Mungu uliofunuliwa katika hayo mapenzi. Haleluya. Kuna ukuu wa Mungu ambao uko wazi au umefunuliwa katika mapenzi yake kwa kufanya kwake. Haleluya. Ukuu wake umefunuliwa, mapenzi yake yanafunua ukuu wa Mungu kutenda kwake kazi. Haleluya. Nilikuwa nasoma juzi, tulikuwa nasoma kwenye Biblia. Twende na mimi Warumi 11. Kuna kitu fulani pale. Romans 11. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Wote mliokuja kanisani, glory to God. Glory to God. Amen. Anasema hivi. Warumi 11:25. Usifiwe wingi wa hekima ya Baba. Amestahili asubuhi ya leo. Anasema ndugu zangu, ili msije mkajidai kuwa wenye hekima kuliko mlivyo. Nataka mfahamu siri hii. Ugumu umewapata Israeli kwa sehemu hadi idadi ya watu wa mataifa watakapotimia. Haleluya. Unaona Mungu utendaji wake. Amen. Anasema ugumu, wote tuseme ugumu umewapata Israeli. Amen. Umewapata nani? Israeli. Hata wakati, hata nafasi au idadi ya mataifa itimie. Haleluya. Na hakuna wa kumuuliza, he is God. Haleluya. Mara ya kwanza wakati agano la kale inatokea, sisi tulikuwa tunaitwa mataifa, watu tulio nje ya agano. Haleluya. Na hakuna mtu aliyeweza kumuuliza Mungu. Haleluya. Tulikuwa nje ya maagano ya Mungu.
Lakini kwenye Agano Jipya Mungu ametuhesabu na sisi kama tumestahilishwa kuwa watoto wake. Hakuna wa kuzuia mapenzi yake. Ndivyo alivyopenda na ndivyo alivyokusudia. Alikuwa anawaambia wazee wetu kuna agano nalileta, agano jipya, halitakuwa kama agano lenu. Nitaweka sheria zangu ndani ya moyo wao, nitaziandika tofauti na za kwenu hizi. Haleluya. Ni yeye kaamua. Kuna wimbo mmoja anasema Mungu kaamua, Ameamua nani? Nani apinge? Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Haleluya. Kebla hano sode ba. Lega bayana ramone ashopros kaseba hana labanos. Anasema ugumu umewapata. Mwingine anaweza akasema, Mungu gani anasababisha ugumu? Mungu gani anasababisha ugumu au kutokuelewa kwa Israeli kumuelewa Kristo ili wakamwamini, ili sisi nafasi yetu ifanye nini? Iingie. Anasema nafasi yetu ikiingia, Israeli wote baadaye watafanya nini? Wataokoka. Na anasema hakika Mungu hawezi kuliacha taifa lake la Israeli. Ukisoma Warumi wa 11, kuanzia mstari wa kwanza unaendelea, anasema hawezi kuliacha taifa lake la nani? La Israeli. Ni watu wake wale aliowachagua tangu asili kabla yenu nyinyi. Anasema taifa msijivune, lakini muogope. Kwa sehemu ugumu au hard time imewapata wa Israeli kwa ajili ya nafasi yenu. Ni neema. Mwambie mwenzio ni neema. Mwambie mwenzio ni neema. Haleluya. Haleluya. Sabro honenas. Ukiangalia Mwanzo kuna kitu fulani nataka tukione pale. Glory to God. Ninaachilia nguvu ya Mungu asubuhi ya leo katika mwili wako. Kama una sehemu yoyote unaumwa, upone katika jina la Bwana. Hautaondoka hapa ukiwa na hali ya kuumwa au kuchoka choka au kutokujielewa. Haleluya. Maana ya kuja kanisani itakuwa imepotea. Ninatamka uzima wa Mungu kama mtumishi wake ukafanye kazi wakati tunapoendelea kuinena neno lake. Haleluya. Wangapi wanaamini hayo? Glory to God. Basi una kila sababu nzuri ya kuja kanisani. Haleluya. Hii ni sehemu tumekuja kutiwa nguvu, kupewa nguvu mpya kwa ajili ya Jumatatu mpaka Jumapili tena. Haleluya. Na Mungu yuko kazini sasa. Glory to him. Anasema hivi, nilikuwa nataka nianzie, hebu tuanzie 2:9, Mwanzo 2:9. Bwana akafanya aina zote za miti zote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa kula. Katikati ya bustani ulikuwepo mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Haleluya. Wote tuseme amen. Mti wa kujua mema na nini? Na mabaya, na mti wa uzima. Haleluya. Mti wa kujua mema na mabaya, tunaona hapa ni imeandikwa kama mti. Amen. Lakini hebu nikuulize swali. Hii umewahi uona Ilomba, Isyesye, Tukuyu, Mbozi au kule Bulongwa kwenu ndani? Kule Bulongwa Iringa. Umewahi ona mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Haleluya. Sasa hizi ni mafumbo. Haleluya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani mti huo hapo nje, au huo mgomba. Tukiukata ule mtumishi hapa Unaweza ukaona ujuzi wa mema na mabaya kwenye mgomba ule pale au mfyulisi. Anaongea lugha za picha ili kutueleza kitu fulani. Haleluya. Hatuwezi tukaona ujuzi. Ujuzi ni kitu kinafundishwa kwa sauti, kinasikika, si ndivyo? Kinasikika kwa sauti. Ni elimu. Amen. Wote tuseme ni elimu. Ni elimu inayofundishwa kwa kusikika. Haleluya. Ngoja nisome tena. Nasema hivi. Glory to God. Anasema katikati ya bustani pale, anasema ulikuwepo mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Tuanzie wa mema na mabaya, hapo tutaenda kwenye mti wa uzima. Amen. Haleluya. Nani anapenda kujua hicho? Na asubuhi ya leo nani anapenda kujua hicho akaangazie? Lakini pia tunajua hili kwa faida ya wengine. Sasa unaanza kuona hii miti ni picha ya Agano Jipya na Agano la Kale. Huu mti wa uzima, amen, haiwezekani ukawa mti una uzima. Amen. Niko umaini wewe umetembea kule wapi Gurusi kwenye shamba la baba kule ukalima na nyanya, uliwahi ona mti wa uzima? Chesko, umewahi ona mti wa uzima Tukuyu kule Kyela? Busokelo we wa Sumbawanga, umewahi ona mti wa uzima kwenu Sumbawanga? Dada Neli wa Dar es Salaam, umewahi ona mti wa uzima Keko au Keko Machungwa, Keko Magurumbasi? Mwananyamala A, Mwananyamala B, au umewahi ona kule? Haleluya. Hizi ni lugha Mungu anajaribu kuzungumza. Huu mti wa uzima obvious ni Kristo, si ndivyo? Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni Agano la Kale. Toka mwanzo Mungu anatuongelea mafumbo kuhusu maagano mawili. Unaona miti pale haiko mitatu, iko miwili. Amen. Mwambie mwenzio iko miti miwili, lakini imebeba siri ya kiungu. Haleluya. Mti huu maana yake Mungu hakufundishi huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunachokosea, Mungu hakufundishi kusema kufanya mabaya, au Mungu hakufundishi tu. Ni hebu niongee mnielewe, si mmeelewa? Yaani Paulo anakuja anaeleza vizuri baadaye. Anasema hivi. Twende kwenye niwe mwalimu mpole leo. Naomba Mungu sijui kama ataniruhusu kuchachamaa. Kuna muda nasikia nguvu na ile ni nguvu ya Bwana. Lakini leo napenda niwe mpole kama huo. Haleluya. Hebu twende kwenye Warumi 7. Warumi 7. Lakini kuna andiko lingine nilikuwa nalitaka sana la Paulo. Nimejaribu kulisearch hapa, nimelikumbuka. Naona mtanisaidia baadaye. Paulo anasema yani Agano la Kale walipokuwa wanatembea kule wazee, mambo haya yaliandikwa ili sisi tusimkosee Mungu kama walivyomkosea wao. Sijui nani atapaona pale, tusimkosee Mungu, sio watu wa kunung'unika kama wao. Amen. Fide, endelea kupiga huko sasa, naona kama unaniacha ba. Sasa unaniacha peke yangu. Haleluya. Ehe, tuiseme Warumi sasa. Hii naanza kuongea na Glory to God. Warumi 7. Warumi 7 mstari wa 7. Alafu tutatafuta pale pengine ili tuweze kuelewa kule kwa mema na mabaya, amen. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini pia hata neno hili kutafsiri, eti Mr. Ken, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ina maana nikiusogelea ule mti nitajua nini? Mema na mabaya. Umeona ilivyo simple? Mti wa Ujuzi wa mema na mabaya. Nikiusogelea ule nitajua mema na mabaya. Nikiusogelea wa uzima nitajua nini? Mambo ya uzima. It's two tree. Ni miti miwili. Glory to God. Anasema 7, anasema tuseme nini basi? Kwamba sheria ni dhambi? Paulo anazungumza. Amen. Lakini hasha, lakini isingekuwa kwa sababu ya sheria nisingelijua dhambi, nisingelijua dhambi. Umeona? Isingekuwa kwa sababu ya nini? Ya sheria nisingejua nini? Dhambi. Haleluya. Sasa mti wa ujuzi wa mema na mabaya umefunua dhambi ni kitu gani? Si umeelewa? Tunaenda pamoja jamani. Hii Agano la Kale imezungumza dhambi ni kitu gani na kutenda mema maana yake nini? Si ndivyo? Imetufunulia uhalisia wa Mungu ambavyo anataka binadamu watembee, si huku kwenye mabaya, japokuwa yapo. Anasema tembeeni huku. Anasema nimefunua uzima na nini? Kifungu kinasemaje kwenye Mithali? Anasema mbele yako kuna uzima na mauti, lakini nimekuambia wewe uchague nini? Uzima. Ndio kama Torati ilivyokuwa inazungumza. Yuko Mungu mbinguni anasema usitamani. Haleluya. Anasema usitamani, kwa sababu sheria isingenijulisha dhambi, anasema nisingejua, lakini isingekuwa kwa sababu ya sheria nisingejua dhambi, nisingelijua kutamani ni nini, kama sheria husema kusema usitamani. Haleluya. Dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ikazaa ndani yangu kila aina ya kutamani, kwa maana pasipo sheria dhambi imekufa. Haleluya. Sasa huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, unaona Paulo anachozungumza. Anasema Torati pia, kuna sehemu tutaenda kusoma pale mbele, imekuwepo au imeandikwa na sisi tumeisoma ili tujue kwamba kunungunika, waliponungunika wana wa Israeli, Mungu alichukizwa na kizazi kile, alikifuta. Haleluya. Kwa hivyo Torati kuna vitu ambavyo imevifunua au imemuelezea Mungu kwamba hataki hiki, anataka hiki. Haleluya. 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 Sasa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio kwa maana hiyo ni Torati. Wote tuseme mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio mti, lakini ni kitabu cha Torati. Amen. Nani hatumeenda wote mpaka hapa? Haleluya. Hebu tuangalie tena, kuna kitu fulani ambacho kinathibitisha pale. Hivi jamani, Torati ilivyosema usitamani mke wa mtu, ilikuwa na nia mbaya? Ilikuwa na nia mbaya? Hapana. Ndivyo Mungu alikuwa anaweka huo ustaarabu kwamba mke wa Dani Luka usimtamani, ili kusiwepo na vita pale. Na wewe Dani Luka usimtamani huyu mke wa nani wa Dani. Amen. Ili kusiwe na nini? Na vita, kuwe na ustaarabu. Kwa hivyo Torati imeleta hiyo kitu. Lakini kitu kingine ilikuwa inashindwa kuzuia ni watu kuendelea kuishi katika ushindi wa nini? Wa dhambi. Ndipo unaanza kuona mti wa uzima pia mbeleni ukaanza kufanya nini? Kutafutwa ili kuweza kuwafanya watu waweze kuishi katika ushindi wa dhambi. Paulo hapa anasema kile kilichokuwa kizuri kwangu kikawa kibaya, kwa sababu nilipokuwa nataka kuishi kama kinavyosema usitamani, nikajikuta nafanya nini? Natamani. Kwa hiyo Mungu akaanza kutengeneza dawa nyingine ya binadamu kumtibu. Haleluya. Ndio akaanza kuufichua huu mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu amewaambia watu shikeni sheria, wameshindwa kushika sheria, si ndivyo? Na zilikuwa ni ngumu kushika sheria ilizozifunua nini Torati. Hata jinsi ya kupiga, yani umemfumania mtu, anayeeleza jinsi ya kupiga huyo mtu ni Mungu, Ili labda waogope watembee kwenye ile njia. Hivi njoo nikwambie, babako anapokuadhibu anakuwa ni mtu mbaya. Na alikuwa anaadhibu si kwamba anafurahia, alikuwa anasema ili wengine wajifunze wasifanye. Haleluya. Sijui kama tunaenda pamoja darasa la Bwana. Haleluya. Hebu tuone hapo hapo Mwanzo 3. Glory to God. Utukufu kwa Bwana kanisa. Jamani, naongea kitu kigumu sana mkielewi, si mnakielewa vizuri? Nani anaelewa punge mkono namna hii? Haleluya. Ili siku nyingine pia tusichanganywe na walimu wanaojitokeza kwenye mitandao. Amen. Anasema hivi. 5 anasema hivi. 3 mstari wa 5. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafunuliwa, na nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haleluya. Shetani anazungumza hivyo. Hebu tuende 22. Anasema mkiujua huu mti, amen, mtajua mema na mabaya. Kama nani? Kama Mungu. Nikupe swali kabla tujaenda kusoma 22. Hivi unataka kuniambia mtumishi wa Bwana, Mungu ajui dhambi ni kitu gani? Anajua, si ndivyo? Haleluya. Anajua kutenda mema ni kitu, na yeye ndio anayetukataza tusiende kwenye hiyo njia ya kutenda dhambi. Amen. Sasa 22, njoo nikwambie, njoo uione hapa. Kwa maana nyingine, awareness, yani kule kujifahamu au ule ubinadamu, kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, si ndivyo? Ni torati ndio imefanya nini? Imeleta. Unapomuibia mtu, what do you feel? What do you feel? Unapochukua kitu cha mtu afu anaanza kutafuta, unajisikia? Ndio maana walevi wengi wanakunywa pombe kwa sababu ya matendo wanayoyafanya ofisini. Yaani anampiga mwenzie hela ili kusawazisha ile wanasema nini? Nafsi inavyouma, au ameua mtu, kwa itabidi achukue maglansi, maglansi yale, makonyagi. Kuna mapombe mpaka yanauzwa 500,000. Akinywa pale anazima kabisa, usiku anasikia asubuhi hii hapa. Kwa sababu nini? Ya kuzuia ile nini? Nafsi. Lakini kila mtu anayo hiyo, inapiga kelele kwamba bana, mtindo unaoishi huu si wenyewe, huu sio wenyewe. Haleluya. Kwa sababu binadamu kwa kuzaliwa kwake anazaliwa na ujuzi wa mema na nini na mabaya. Nikuulize kitu kimoja. Hivi mimi nimeokoka hapa, sijui mabaya ni nini? Sinajua. Nikiamua kuyatenda, si kama mnanielewa? Kuna elimu sasa hivi zimeibuka ambazo sitaki muende huko, na wataka mwekwe mkae kwenye fundisho la Mungu halisi. Amen. Na ndio maana napenda sana kuwafundisha hivi. Kuna elimu zimefunguka zinafundisha kwamba Mungu hana ujuzi wa mema na mabaya. Huko ni kumtukana Mungu. Si kama unanielewa? Yaani huo ni ukosefu wa akili ya hali ya juu. Yaani haya ni mavi, unajua kabisa haya ni mavi, unaenda kufanya nini? Kula. Ndio kitu unachomwambia Mungu kwamba Mungu anaweza akaenda sehemu yoyote kufanya chochote kile, kwa sababu yeye hajui, yani hajui ubaya ni nini. Si ni matusi mbele za Bwana. Na hebu soma 22 inasema. Yaani hii jamani siwachanganye. Si nitumie lugha gani? Kuna mhubiri anasema hivi, mmesikia nyie wanangu? Kuna mhubiri anasema hivi, Mungu hawezi kuleta agano la kale kwa sababu agano la kale lina good and evil.
Lina ubaya na wema. Mungu ameleta tu agano jipya, agano la kale ya kuleta. Mwe makini sana mnapomsikiliza mtu kama huyu. Ni very stupidity. Kwa sababu agano la kale, agano jipya limetoka wapi? Foundation yake ni kwenye agano la kale. Limetabiriwa kutoka kwenye agano la kale. Kwamba wanangu, kwa sababu mmeshindwa kuishi kwenye hiki, ninawaletea kipya ambacho hicho kipya mtaweza kuishi kwenye hicho, kwa sababu mtapewa nguvu, amen, ya kuishinda dhambi. Hamtajitahidi kuishinda dhambi. Mtazaliwa mara ya pili, mtakuwa kama mimi, mtapewa uwezo wa kushinda dhambi. Hebu tuangalie neno ambalo Yesu ametumia hapa kwenye Yohana 1, alafu tuende. Nimesema 22, mmoja aende kwenye 22 pale pale tulikuwa nasoma 3. Jamani, sijui naelewesha vizuri au na mimi nawachanganya kama walimu wageni. Naelewesha vizuri, mbarikiwe. Punga mkono kama unanielewa. Haleluya. Kaa kwenye mafundisho sahihi ya neno la Bwana. Nilikuwa nataka kwenda kusoma wapi? Yohana. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Anasema hivi. Nilikuwa nataka Yohana 1 anaosema kila aliye aliwapa nguvu ya kufanyika. Kuna neno hapa nilikuwa naitafuta ili tuweze kuelewa kilichoendelea kwenye Agano Jipya. Amen. Basi tutaendelea kulitafuta hapo. Mtu atakayepata Yesu anapozungumza hapo kwamba inasema
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake,
Wasi
waliozaliwa si kwa damu.
hebu soma Masharo kama nimekulisha kuku sasa hivi asubuhi na kuku supu na nini.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haleluya. Agano Jipya linakuja na mtu ambaye ni overcomer. Amen. Ni mshindi aliyezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, amezaliwa kwa namna ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo dawa inatengenezwa kwenye Agano Jipya ya kuweza kushinda kile ambacho wazazi wetu wamefanya nini? Wameshindwa. Si kama tunaenda pamoja. Glory to God. Nilikuwa nataka tuende kwenye Mwanzo 3:22. Nani amepapata hapo? Tufunguage Biblia jamani.
Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Amen. Subiri ndani, usiende kama unakimbilia blongo. Twende taratibu taratibu. Hebu soma tena.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Ehe. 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 Amen. Jamani, mnanielewa ninachozungumza hapa? Kujua mema na mabaya, kinachowachanganya watu, kujua mema na mabaya ni nini? Kujua dhambi ni kitu gani? Amen. Na kutenda mema ni kitu gani? Sasa anasema huyu amekuwa kama sisi kwa kupata huu ufahamu sahihi. Anasema pale, anasema na baba yetu alivyo kula hilo tunda la ujuzi wa mema na mabaya, anasema macho yake yakafanya nini? Yakafunguka. Kwa maana nyingine lilileta ufahamu wa kibinadamu kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, lakini mwanzoni walikuwa hawana huo ufahamu. Baada ya kula tunda hilo, Biblia inasema akamjua nani? Mkewe. Haleluya. Na wengine wanazungumza kwamba tunda lilikuwa ni mke mwenyewe. Hapana.
Baada ya kula ufahamu ukafanya nini? Ukafunguka. Yaani wa kibinadamu tu kufahamu kwamba hii ni mboga, ili nikaange, ili ilete ladha mchicha, lazima niweke kachumvi kidogo, kitunguu na nyanya. Si umeelewa? Ndio ufahamu. Haleluya. Kwa hiyo ufahamu wa kawaida, mwambie mwenzio Torati ileta ufahamu wa kawaida. Ndio maana inaitwa, mwambie mwenzio, ndio maana inaitwa sheria ya mwilini. Umeona Daniel, kila taifa unaoliona duniani hapa linatumia Torati. Una taarifa hiyo? Kila taifa. Hata matrafiki hao wanaokufanyia hii barabarani wamewekwa kwa sababu ya nini? Si sheria. Wamepata wapi hiyo sheria? Kwenye Biblia. Kwani mahakama zimetoka wapi? Kwenye Biblia. Mahakimu hao manani wametoka wapi? Kwenye Biblia. Lakini kwenye Biblia ipi? Agano la Kale. Kwa hiyo wamekopi mule, wamekopi mule, wamekopi mule, wamekopi mule. Akija barabarani na kufanya hivi pa, amekuwa empowered na sheria. Amen. Simama hapa. Wewe kwa nini spidi sana? Tenda kumgonga niko pale mbele. Punguza spidi yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo vitu visiwachanganye. Anasema wamekuwa kama sisi kwa kujua mema na mabaya. Haleluya. Jamani, kuna mtu anaweza akaja akakuchanganya hapo tena zaidi kwa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo elimu zinazosema kwamba Mungu hajaleta Torati, si kweli. Kwa sababu anasema kwenye Torati kule Mungu hajaleta kwa sababu Mungu anawezaje kuangamiza gharika, angalize gharika, kwa nini Mungu, kwa nini achome moto? Sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. Na unakuta waumini wamekaa pale bila wao kusoma na kufanya nini na kuelewa. Haleluya. Jamani, ninaongea kitu ambacho kinatokea sasa na wanaohubiri hivyo ni rafiki zetu. Amen. Lakini je, tunafanya hivi ili kuwachukia? Hapana. Kwenye mambo ya Mungu kuna kutia break. Si kila kitu unachokisikiliza ukifundishe. Unatakiwa uwe na akili kwanza ya kutafakari. Aliyekisema hiki kiko sahihi? Nyie si ni walimu, mimi nawaandaa kuwa walimu. Kwa hivyo msifundishe kila kitu mnachosikia, bali kukitafakari au kuuliza. Kwa mfano hapa kuna kiongozi wenu, si ndivyo? Mbona mimi niko friend, unauliza eti baba hii kitu wamesema hivi na hivi, ni kweli? Ndio maana ya kiongozi. Kama unajiendea tu huko bila kuuliza kiongozi, utajikuta umetumbukia kule. Haleluya. Glory to God. Unaona kwa mfano Yuda, si ndivyo? Yuda kuna vitu fulani vinaweza vikakuletea kutokuelewa, lakini ni Mungu amevifanya, si umeelewa? Ni Mungu ameruhusu. Jamani, Yuda ametabiriwa na nani kwamba anakuja? Na Daudi. Yuda hakutokea ghafla tu. Yuda ametabiriwa. Daudi mpaka Yesu anakuja ni miaka sijui elfu ngapi. Lakini akatokea Yuda akamsaliti Yesu. Haleluya. Na Yuda kilichofanya amsaliti Yesu ni tamaa. Amen. Alijikuta tu ana tamaa ya fedha. Yaani akiziona fedha mapupu, macho yanatetemeka hivi. Yuko tu hivi Yuda. Muulize mwenzio, hebu muulize. Nani muulize nani hapo basi, nani mwambie unatamani pesa? Siwezi kukupelekea sehemu ambayo sio sahihi. Haleluya. Yuda anaingia kwenye kusaliti damu isiyo na hatia. Mwanzoni alikuwa kama amefungwa na ufahamu kwamba hey, nikichukua hizi milioni 30, si 300 kwa wakati huu itakuwa ni nyingi sana. Nikichukua hizi nitanunua nyumba 3 au 4. Nikichukua nyumba nitanunua kanoa kapya. Alafu pale nitaoa yule mwanamke wa fulani, yule mama fulani alikuwa ananidai milioni kama 2 tu. Akapiga hesabu akaona hapa nitaishi vizuri. Sasa kilichomkuta, na Yesu alikuwa anamfahamu Yesu, unaona, mpaka anampa tonge kwamba huyu ndio msaliti, akampa tonge.
Na tonge Daudi nani akalipokea kala hivi, wewe ungeweza kupokea? Akala tonge, tamaa ya pesa iko juu. Kama nikusaliti tu wewe. Nataka kwenda kulala Dubai, naenda Dubai kuna hoteli mpaka chini ya samaki, unaona ni nyangumi kabisa linataka lije kugonga kwenye kioo. Hoteli hiyo kulala chumba kimoja milioni 150 kwa siku moja. Lakini kuna jamaa analala miezi kibao huko chini. Visamaki vya njano vya nini linaviona kule. Liko na katoto keupe kama parachichi kwamba sasa nishindwe. Daudi anasema nishindwe. Nani Yuda? Nishindwe kutanua kwa sababu tu ya huyu bwana anaituambia uzima uzima, aende huko na uzima. Lakini hebu njoo tuone maandiko. Biblia inasema ilikuwa ni mpango wa Mungu maandiko yatimie kupitia Yuda. Si kama nasema vizuri mwanangu, na nielewa Christine. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu Yuda amsaliti Kristo, na bila Yuda Christina usingeokoka. Hivi unajua? Kwa sababu Yuda alienda akaenda akasema nawatengenezea dili. Wale walikuwa wakija kwa Yesu hawamfahamu. Kwamba Yesu mwenyewe anayefanya miujiza alikuwa yani hana uzuri, hana hata kanguo kazuri kama kwamba mtamwona tu amevaa ka t-shirt fulani, anapenda t-shirt fulani au na miwani fulani. Biblia inasema alikuwa hata hana uzuri hata tumtamani. Kwa hiyo ukimwona alikuwa ni wa kawaida kabisa. Kwamba alikuwa anaogopa tusije tukamshika mwingine. Yuda akawapa dili kwamba mnaenda na mbusu. Nikimbusu ndio huyo huyo mtakuja kufanya kumshika. Kwa hiyo akayapa akili yale majamaa, sasa yes, ndio maana tumekuita wewe ni sahihi, chukua na pesa hizi. Kwa Daudi bila kuchelewa akachukua nani ya Yuda akaenda kanunua shamba. Wewe fikiria dakika mbili ameshanunua nini shamba. Lilikuwa na akili ya kimwili kabisa kutaka kwa maendeleo kupitia zile fedha. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Naangalia, hebu fungua. Mbona sipaoni tena? Wewe Yuda, mbona unakimbia sasa ndio nini? Hallelujah. Tutampata tu. Kuna sehemu nimemwandika. Kwamba Yuda anaenda kumsaliti nani? Yesu. Kwa kujua kabisa ninayoenda kufanya nini ni baya. Ila tamaa ya pesa ilikuwa ni juu. Unajua Yuda hata dili hapo ya kwenye sadaka alikuwa anapiga sadaka Yuda. Yuda alikuwa ni mtata. Yaani Yesu alikuwa anafahamu kabisa kwamba hii sadaka imetoka 300,000, lakini Yuda amezuia 200,000, ana laki pale. Lakini Yesu alikuwa hata mjali. Kwa sasa alikuwa anajua hili ndio tamaa yake, na hili bila hili mimi siendi msalabani. Kwa hiyo aliliacha tu. Lakini nikwambia habari njema, Yuda mpaka tunavyoongea hivi utamkuta kwa Mungu. Si kama unanielewa? Kwa sababu alipogundua, sema alipogundua ameisaliti damu isiyo na hatia, alilia sana Yuda. Ina maana alitubu sana. Kwa sababu alifikiri kwamba unajua yeye alipokuwa anatembea alikuwa Yesu hajamuingia kama alivyomuingia nani? Yohana. Yohana Mbatizaji, Yohana huyu wa Ufunuo, Yohana, kitabu cha Yohana, asingeweza kufanya ujinga huo kwa sababu Yesu alimuingia nini sana, alielewa sana kuhusu lenyewe lilikuwa lipiga dili, yani tunatembea lipiga dili huku linaenda na wanawake lazima alikuwa nao Yuda kwa tabia yake, maana anaenda huku kwa wanawake kako kengine mabatini kengine huku, yani ujanja ujanja ulikuwa nini mwingi. Tabia yake si inajisoma jamani. Kama alikuwa anaiba hela alikuwa anapeleka wapi? Kwa sababu kila saa yuko kuna na Yesu na Yesu, lazima alikuwa anawatoka anaenda kufanya stare zake, piga magranti huko. Haleluya. Kwa hiyo alimchukulia Yesu kama dili, akumchukulia Yesu kama mwana wa Mungu. Lakini Yesu sasa akaenda msalabani. Wanakuambia kuanzia saa 6, mwambie mwenzio kuanzia saa 6.
Kuanzia saa
Nchi nzima kukawa ni giza. Alafu pazia la hekalu lilichanika kutoka juu. Sio kwamba mtu alikuwa analichana, lilichanika kutoka, yani hivi Danieli umeelewa? Yaani pazia Waliliona. Wale maaskari walisemaje? Lilipokuja giza wakasema hakika. Wote tuseme hakika. Huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kila mtu akashika mbio kweli kwake kwamba hiki tulichokifanya hiki ni noma, ni hatari huyu jamaa. Na Yuda baada ya kuona kwamba nilifikiri tunatembea naye tu ni mtu mzuri Msamaria kama walimu wetu wa sheria, kumbe ndio hivi. Yuda akaenda akalia kwenye shamba lake huko, akajitundika. Baadaye kujitundika akadondoka chini, akapasuka pasuka matumbo yake chini ya shamba. Lakini habari zile alianza kuzisema nani? Daudi. Zimekuja kutimia kwenye Agano Jipya. Haleluya. Haleluya. Tumuelewe Mungu ili tuweze kuishi kwa amani na Biblia yetu. Sasa umesikia walimu wa saizi hapo. Unawezeje ukiwa wewe Mungu sasa uweke mti wa uzima hapo hapo alafu uweke mti wa mabaya hapo hapo? Sasa ina maana mpango wako si kwa tatu kutuangamiza. Lina mandevu sasa hapo liko madhabahuni. Watu utakuisha ni yeye. Sikiliza, mpango wa Mungu binadamu hawezi kautengua. Si umeelewa? Kama ingekuwa akili yako ungemzuia Yuda. Ndio maana Petro naye alikosea. Unasema unaenda kufa. Unakumbuka Daniel? Unasema unaenda kufa. Nisisikie, nisisikie. Anamwambia Yesu, nisisikie maneno haya mdomoni mwako. Yesu alimwambiaje? Jibu la Yesu mnakumbuka alisema? Ondoka, rudi nyuma shetani. Huyawazi ya Mungu, unayawaza ya dunia. Umeelewa? Ila mimi na wewe, alichokuwa anaongea Petro kilikuwa nini? Kizuri, ni sahihi, ndio kama walimu wa sasa hivi. Kwa nini Mungu muumba mbingu na nchi aweke hapo hapo vitabu viwili, miti miwili, aweke mti wa uzima na ujuzi wa mema? Huyo sio Mungu. Mungu ana uzima tu. Kwa sababu pia kazi yake ya huu wa kwanza hawajaielewa. Haleluya. Kazi yake ya huu wa kwanza hawajafanya nini? Hawajaielewa. Kuna kitu tu kilishindikana kwenye huu wa kwanza, lakini na huu wa kwanza ungeweza kuokoa. Biblia inasema kama mtu angeweza kutimiza sheria zote, tungepata wokovu kupitia na nini? Torati. Ndio maana Paulo anasema ilikuwa ni njema, lakini alikuwa anashindwa kutenda kwa sababu masheria alikuwa nini? Ni mengi. Ndio anakuja sasa mwanaume wa wanaume kwenye Agano Jipya, na njia anayokuja nayo ni hatari kweli kweli, ya kukataliwa na kila mtu, ya kupigwa pigwa ovyo, ya kuchukiwa chukiwa ovyo, lakini ili kusudi ya Mungu litimie. Hivi niwaulize swali moja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Farao, si ndio? Ni na Herode. Yesu alipozaliwa aliwaua watoto wote wa kwanza, si ndio? Ili kutaka kumuua nani? Yesu. Yule mtu aliendelea kudumu kuishi? Hakuendelea. Someni vizuri. Biblia inasema Yesu akaambiwa ondoka sasa, kwa sababu unawindwa kuuliwa. Nenda wapi? Egypt. Nenda Misri. Kwenda Misri kule, sauti tena ya malaika ikamfuata Yesu kwamba yule aliyekuwa anataka kukua amekwisha fanya nini? Kufa. Bado mnielewi. Yule aliyekuwa anataka kuua amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo ukizuia kusudi la Mungu, wote tuseme kwa sauti, ukizuia kusudi la Mungu unakufa.
Amen.
Si kama unanielewa? Hivi unaona hata kwa Farao, si ndio? Kwa Farao. Wewe ukasoma. Yesu alisema hivi kwenye Farao, Mungu alisema hivi, pakeni damu ya kondoo, kila nyumba ichinje mwana kondoo, kwa picha ya Kristo, kwamba anayewatoa Misri utumwani ni huyu nani? Mwana kondoo. Ikimsema Kristo, lakini kwa kondoo halisi kabisa. Wale walikuwa wanachinja kondoo halisi. Lakini sisi tunaposoma kwamba Misri ilikuwa nani? Utumwani. Na huyu kondoo kwenye picha ya Agano Jipya ni nani? Kristo. Kwa hiyo alipowaambia kila nyumba ichinjeni mwana kondoo, alikuwa anawaambia kwamba ukombozi wenu unapatikana katika Kristo, kila nyumba. Haleluya. Na damu ya Kristo ndio itakayowatoa utumwani.
Kwa hivyo walizichinja kweli kondoo utumwani. Haleluya. Na damu zile wakaziweka wapi? Kwenye milango. Biblia inasema hivi. Usiku Mungu akamruhusu muharibu. Mwambie mwenzio muharibu. Mungu huyu unayemsema wewe, si ndio? Akaruhusu nani? Muharibu. Kwa sababu muharibu alikuwa anazuia nini? Kusudi la Bwana. Akasema pigo ninayokwenda kumpiga kesho atawaachia, litakuwa ni pigo kali. Mungu anamwambia nani? Musa. Anasema ni pigo kali. Akapiga wazaliwa wote wa kwanza wote. Kilio kilikuwepo kila nyumba. Hii, afu ile Yotamu. Mwingine anasema afu ile nani? Mwingine afu ile Lukasi. Kila sehemu kilio. Haleluya. Mungu anafanya wokovu wake kwa wana wa Israeli. Lakini ni picha ya Agano Jipya, ila watu walikufa kweli. Sio, umeelewa? Watu walikufa, walikufa. Ili makusudi ya Mungu au picha halisi ya Mungu ijulikane. Si kama mnanielewa? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, nimempenda Yakobo na Esau nimemchukia. Amen. Anaamua anachoweza kufanya nini? Kufanya. Sisi na wewe hatuwezi tukampangia. Anasema hebu tusome hapa ndio tumalizie, tutaendelea siku nyingine. Hebu tusome kwenye Mwanzo 21. Mwanangu Fide, piga piga hiyo sana, alafu tu inasaidia kuongeza umakini. Glory to God. Mungu pia, amen. Mungu pia ametupa free will. Amen. Ametupa uhuru. Amen. Anasema mwanangu, hata sasa hivi si ndio ninavyosema? Mwanangu, ukimwamini Kristo utakuwa na uzima wa milele. Usipomwamini umekwisha kuhukumiwa. Usinilaumu. Amen. Usinilaumu. Mchague Kristo. Analeta wahubiri kila siku, hubirini mchague nani? Kristo. Haleluya. Ameleta uhuru wa kwamba kila mtu anaweza akaamua kwamba mimi nimeamua tanani. Ile Yuda tulikuwa nasoma ni Yuda 20, ni Mathayo 26 kuanzia 48, mtaona hapo. Yesu anasema Yuda amefanya hivi ili andiko litimie. Haleluya. Yuda ameyafanya yote haya ili andiko litimie. Kwa maana nyingine, mimi na wewe tusingekuwa tunazungumza habari za Yesu kama Yuda asingehusika. Haleluya. Lakini taarifa njema nilikuwa nakwambia saa zile kwamba Yuda tutamkuta kwenye kiti cha enzi. Kwa sababu Yuda alitubu, na alitubu kwa hali mbaya zaidi ya kujinyonga mwenyewe kwamba nimeisaliti damu isiyo na hatia. Haleluya. Kwa mawazo yako unafikiri atakuwa anawaka tu milele yote, kwamba anawaka tu? Hapana. Haleluya. Alisaliti damu isiyo na hatia naye akagundua. 21 inasema hivi kuanzia mstari wa 8 Mwanzo. Anasema hivi, mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Siku hiyo Isaka alipoachishwa kunyonya, Abrahamu alifanya sherehe kubwa. Lakini Sara aliona kuwa mwana ambaye Hagari Misri aliyemzalia Abrahamu alikuwa anazihaki. Sara akamwambia Abrahamu, muondoe mwanamke na huyu mtumwa pamoja na mwanae, kwa kuwa mwana wa mwanamke mtumwa kamwe hatarisi pamoja na mwanangu Isaka. Haleluya. Jambo hili lilimhuzunisha sana Abraham kwa sababu lilimuhusu mwenyewe. Haleluya. Unaona, Abraham anaambiwa mfukuze. Ukisoma hapa chini, ukiendelea hapo, utaendelea mbele kidogo.
Mungu anashabikia. Amen. Mungu anamshabikia nani? Abraham, kwamba mfukuze nani? Huyu Hajiri na mwanae. Na mwanae. Mungu, hivi njoo nikuulize swali. Kama hauelewi makusudi ya Mungu, lazima yatimizwe kwa njia yote anayotaka. Unaweza ukaanza kuargue hapo kwamba sasa Mungu, huyu mtoto ni baba wa familia hiyo hiyo. Mbona anasema mmoja afukuzwe mmoja abaki? Sasa unaweza ukaanza kuhoji ufahamu wa Mungu. Lakini pale Mungu ana makusudi yake. Anasema huyu mruhusu aondoke, mimi nitafanya agano na nani? Na Isaka mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Ambayo Isaka ndio picha halisi ya agano jipya ya Kristo. Haleluya. Anasema mfukuze. Kwa hiyo alifukuzwa kwa sababu, haleluya, alifukuzwa kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa na nani? Na Isaka. Mpango wa Mungu haukuwa na Ishmael. Kwenye mpango wa Mungu chochote kinaweza kukafanyika. Hivi uliona wana wa Israeli walipofia kwenye nini? Kwenye wa Misri walipofia kwenye bahari ya Shamu. Mpango pale alikuwa katika kutekeleza nini? Mpango wake. Ukijichanganya umeondoka. Wana wa Israeli wakaanza kulia, wanakuja na farasi. Wamepanda farasi. Na kweli wanakuja wale wa Misri kwamba mmeondoka watumwa, tutakula wapi? Twende tuwachukue. Kumbe wanaenda hasa kuangamia. Mungu akaanza kupandisha bahari juu. Chuku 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 chuku. Bahari maji yote yanakuja. Mengine ya kutoka Tukuyu naona yanakuja, yanaendelea kupanda pale. Chaka chaka chaka. Limlima. Wanaume wanapita katikati. Wanapita katikati. Wakaja wale jamaa chaka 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 chaka. Wajichanganya wakaingia pale. Mzee akaachilia tulilia, naona alikuwa amelishikilia na kakidole tulili bahari. Akafanya tu. Yeye na mtoto wake wa kwanza, mjukuu wake umo, babu niokoe, maji mengi tu. Kwa kusudi la Mungu hauwezi ukalizuilia. Hauwezi ukazuilia. Huwezi ukazuilia kusudi la Bwana. Utasombwa na maji. Wala usitafute ufundi ufundi. Huyo mhubiri anasemaje? Unajua Mungu hana mabaya. Yaani ina maana aliyekuwa amesababisha ule maji yaende juu siku ile ni shetani. Mungu hawezi akaua nini? Watu. Ni shetani. Haleluya. Lakini pia yuko sahihi sana. Mungu naona nitawachanganya niwache. Amen. Sikiliza. Anayemjaribu Ayubu ni nani? Shetani. Si ndivyo? Lakini aliruhusiwa na nani? Ndio maana Yakobo anasema Mungu amjaribu mtu, lakini anazungumza kwa maana hiyo kwamba kuna mtu ambaye anaruhusiwa, kwa sababu unaona pia na hii kitabu wamekipotosha sana watu sasa hivi. Wanasema huyu Ayubu alijaribiwa kwa sababu alikuwa na hofu. Tusaidie sana. Eti Ayubu alijaribiwa kwa sababu alikuwa na hofu. Ni kweli? Hivi mnavyofundishwa na hao watu amsomi, kwa sababu Biblia pale inasema Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Yaani sikiliza, katika Mbeya hii au katika Tanzania au katika dunia, Biblia inasema hakuwepo mtu anayempendeza Mungu kwenye karakta njema, uhusiano, yani tabia iko perfect. Mpaka Mungu kule juu akikaa na malaika zake anasema, hey, mmeona chuma hicho? Hey, mmeona chuma hicho? Ule ni mtu wa mfano wangu, yuko kama mimi, anafanya kama mimi. Ndicho ilivyoandikwa kuanzia kwenye Ayubu 1. Debate ikaanza. Huyu jamaa wa mapembe siku moja naye anasema akauzulia, akaenda kule shetani kwenye kikao cha malaika, akasema Mungu Baba, yule unasema ni mtakatifu, unasema ni mcha Mungu, unasema umembariki, ni wewe. Angalia hata baraka zake ni wewe umeshikilia, hata uhai wake ni wewe umeshikilia, hata watoto wake ni wewe umeshikilia, hata utakatifu wake ni wewe umeshikilia. Kwa nini unasema huyu anakupendeza? Hebu jiondoe basi. Umeona linalompa hekima inasema jiondoe, alafu uone kama hata kusaliti wewe. Ndio kitabu chote cha Ayubu kimeandikwa kwa sababu hiyo.
Unakuta Mungu anaanza kuambiwa na nani? Nani? Ayubu. Amen. Jamani, ngoja niwape nani ya kusoma mchungaji huyu naye anasema tu vifungu, sawa vifungu. Mimi simpendi mchungaji. Shauri yako sema simpendi, siku moja utakutana na Bwana. Sijui nimeviandika wapi. Sasa leo nilipokuwa najiandaa, maisha yanaona ukuwa karibu ili uone nikumbushe. Haleluya. Kwa hivyo utaanza kuona, wewe anza Ayubu ya 1, uende 2, uende 3, utakuta haya ninayokuambia. Usiwe mvivu, na ndio maana kila siku mnaambiwa mafundisho ya kupotosha. Unajua ni kuhofia. Kuhofia. Mhubiri mmoja toka Nigeria anasema kuhofia, na watu wake wanaofundisha na huku Mbeya na wapi. Anasema unajua ni kuhofia ndiko kuliko kumpata nini? Ayubu. Very stupid. Na Yesu, aya njoo tuone. Yesu naye andika Mathayo 4. Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu muumba mbingu na nchi anachukuliwa na usafiri wa Roho Mtakatifu, na wa Roho Mtakatifu anaenda kujaribiwa na nani? Na Ibilisi. Na Ibilisi akaanza kutema mistari balaa. Imeandikwa, kama wewe ni mwana wa Mungu ukijirusha malaika watafanya nini? Watakudaka. Yesu naye akawa anamjibu kwenye maandiko, imeandikwa. Mwambie mwenzio imeandikwa. Haleluya. Kama mtamshinda Ibilisi ni kwa ajili ya imeandikwa. Jua neno la Bwana vizuri. Kama wahubiri ni hao wanaokuambia Ayubu alikuwa na hofu ndio maana akaanza kufa watoto wake nani. Unaona kabisa pale, Jamani, kabisa kichwa cha habari inazungumza ni Ayubu, yuko shetani pale na Mungu anaulizana kuhusu karakta ya Ayubu iliyomvutia Mungu, iliyompendeza Mungu. Na ndio hicho alichokuwa na kitesti mpaka pale. Watoto wake wakaondoka. Nini? Akasema huyu atakata tu tamaa. Mpaka unaona mke wake anamshauri kwamba Ayubu, ili uachane na haya matatizo ya majipu majipu nini, mkufuru tu huyo. Likamwambia mke wake. Unaona, na Mungu ndio alichokuwa anajidai. Likasema tupate tu mema kutoka kwa Bwana. Umeona? Yaani jamaa lilikuwa perfect. Likasema tupate tu mema. Yaani linajikuna na magunzi kuanzia asubuhi. Shetani alimpa akili nyingine Mungu. Akasema jamaa, akasema haya ya kuua watoto yamekuwa sio makubwa kwake, hayajamsumbua. Mbona hajakunani chochote? Aliuliwa watoto, ng'ombe kwa siku moja, ili tu amchanganye atoke kwenye ile kumpenda Mungu, aanze kusema huyu Mungu gani? Lakini jamaa alikaa na msimamo pale pale. Akasema hivi, kwa haya ya toto, ng'ombe, si nini, yamekuwa ni madogo, hebu niruhusu nimpige Mungu mwili wake. Mwaza nenda ila usimuue. Nenda. Likaja na majipu. Taandika na majipu, jamaa akawa anajikuna asubuhi, mchana, jioni, ili tu apate uzia wa kumtahiri. Mke wake anakuja kumshauri. Jamaa alikuwa sawa. Mke wake anakuja kumshauri, bwana, vipi mkufuru huyu Mungu, mateso haya mume wangu yamezidi, umechakaa, umeoza, majivu mwili mzima, unanuka, basi natosha. Akasema, mke wangu, tupate mema tu kutoka kwa Bwana, tusipate mabaya kutoka kwa Bwana. Haleluya. Dani, ungekuwa wewe sasa. Mke wangu, unachosema ni kweli, bora nifage tu. Bora nifage tu. Lakini nakuombea. Amen. Nakuombea. Na wewe nakuombea. Biblia inasema kuna wakati wa majaribu kwa binadamu. Jibu sawa sawa kama baba yetu Ayubu. Haleluya. Imefika hatua sasa wameanza kumshusha Ayubu samani na kuona kama sio kitu kinachofaa. Lakini amewekwa pale kama example, tufuate alichozungumza. Kuna muda eti nani dada, wewe kwenye safari yako ya wokovu mama Mpe, unapata tu mazuri. Hata kwenye ndoa yako unapata tu mazuri. I love you dear. Kuna mtu mwingine dada anakuja wa blue kwa mke wake. Wewe si nimesema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ni yule yule mwema. Amen. Hallelujah. It is the same God. Hallelujah, hallelujah. Jamani, nimeongea vitu vingi. Sidhani kama hili somo mnapenda tuongee, tuendelee nalo Jumapili inayokuja. Hallelujah.
Jumapili inayokuja nitaka ahubiri Nathan. Sasa na mimi niwage napumzika. Nathan naye ahubiri, mimi nitahubiri siku nyingine. Haleluya. Pigeni makofi mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo Biblia ina mtu anaitwa mjaribu, si ndivyo? Shetani anaitwa mjaribu. Na ujaribu wake ni kujaribu imani. Amen. Kwa Mungu kuna madarasa. Mgeukie mwenzio mwambie kwa Mungu kuna madarasa. Huwezi ukakwepa madarasa. Na mjaribu huku yupo. Swali la kujiuliza, hivi Mungu ameshindwa kumuua huyu mjaribu? Yaani mwingine anasema Yesu alienda kutafuta funguo ya mamlaka wapi? Kule kuzimu. Unaona wanapomsema Yesu yani alienda kutafuta funguo iliyopotea kule. Aye kutafuta spare. Na unamfanya Yesu kama babu yako, eti anamtafuta shetani kila siku, anashindwa kumuona. Wewe. Yesu anaweza akasema shetani uwe nzi dakika moja na akawa nzi pale pale. Hana nguvu yoyote. Yesu ndo amemuumba. Huu ni mpango wa Mungu. Unaona mpango wa Mungu ulivyo ajabu. Anamchukua mtu aliyemuumba, anaenda kwa kiumbe alichokiumba, kinaanza kumjaribu eti mimi nina fahari yote ya dunia hii, ukinisujudia nitakupa. Mwishoni akaona kananichezea, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu. Kakakaa kimya, kakaondoka. Kalipoondoka sio kama kameondoka, anasema anataka tena kumjia kwa baadaye. Kwa hiyo mbinu zote alizokuwa anafanya kuingia kwa kina Yuda, kuingia kwa kina ni yeye mwenyewe. Sasa alichokuwa anaingia kwa kina Yuda, kumbe ndio alikuwa anampeleka hasa kwenye kusudi ambalo limefanya nini? Ameitiwa kufanya. Akaingia kwa Petro. Wewe unazungumza mambo ya kufa kufa nini? Akaligundua akasema wewe shetani toka, huya wazi ya Bwana. Sasa Petro anasema mbona ni mimi mwenyewe nilikuwa naongea na mdomo huu? Kumbe jamaa ameingia kiujanja sana. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Mungu wetu alipenda leo tujifunze haya na jina lake ibarikiwe. Sijajua labda kama kuna swali unaweza ukaniuliza. Ili kuweza kumwelewa Mungu kimapana tunahitaji kujifunza sana kuhusu Mungu. Amen. Tunahitaji kujua Mungu sana. Hallelujah. Kama mna maswali uliza. Kama silijui nitakaa kimya. Kama ninalo nitakujibu. Amen. Lakini usifundishe kama hao wanaofundisha walimu wa sasa hivi. Ayubu alijaribiwa kwa sababu ya hofu. Wewe hivi ukisikia neno Ayubu ogopa. Ni mwamba yule, ni mwamba. Unaposikia Daudi ni miamba. Unaposikia Musa ni miamba hiyo. Ni miamba. Haleluya. Unasema Daudi, Ayubu alikuwa ignorant. He was ignorant. He was ignorant. He was ignorant. Wewe. Karibu mwanangu, anauliza swali. Pigeni makofi, ndio wanafunzi tunaotaka. Ndio.
Kuna mwingine alieleza kwamba Ayubu alijaribiwa kwa sababu ya hofu, lakini yeye alichoelezea alisema hivi kwamba ni Mungu alimruhusu Ayubu ajaribiwe, lakini alijaribiwa katika kile ambacho alikuwa anakiogopa. Akawa ameelezea kwamba siku alikuwa sijawahi kusoma, kwa sina uhakika, ila kwa alivyokuwa anaelezea akawa anasema hivi kwamba Ayubu alikuwa anaenda kuwaombea watoto wake, yani kuwaombea toba watoto wake kwa Mungu nini na nini hivyo, yani kama alikuwa anahofia sijui usalama wa watoto wake, sina uhakika. Kwa akawa amesema hivi katika kile ambacho alichokuwa anakiogopa ndio hapo ambapo alijaribiwa, ingawa ni kwamba Mungu alikuwa ameruhusu. Sijajua kama hiyo ni sahihi au sio.
Ayubu ameandika hivi, kila alichokihofu ndicho kilichompata. Yaani kila alichokuwa kinakihofia kwenye maisha. Naona ndio wanavyotengeneza mafundisho haya. Kwa hivyo na maana, kwa maana alichokuwa anakihofia ndicho alichokuwa anakipata. Sasa na sisi pale tunaweza tukapata fundisho kwamba tusiwe na hofu, si ndivyo? Lakini kuhusu majaribu, alikuwa anajaribiwa kuhusu namna yake ya uaminifu mbele ya Mungu. Kama unasoma, alikuwa anajaribiwa namna yake ya uaminifu au ile character ya kutembea in perfect, kwenye perfect, kwenye will of God, kwenye Mapenzi ya Mungu. Amen. Ni kama kuna jamaa mmoja aliwahi tembea na Mungu, naye anaitwa Enoki. Alitembea na Mungu akampendeza Mungu mpaka akufa kifo cha kawaida hiki, ilitumwa ndege kutoka juu. Ai jamaa ndio lilinifurahisha. Likaingia kwenye ndege, alikuzima kama sisi. Mwagage Lucy, Lucy angaliaga watoto. Hakuna, lilienda kwa Mungu kibabe. Yaani vile vile. Kwa unakufa, mwingine mpaka anaharisha. Kweli tumeokoka kweli. Nampenda babu yangu, ni babake babu. Alipokufa, mpaka leo ni historia Tukuyu. Yaani alikuwa anatembea, alikuwa na baskeli. Anatembea na baskeli, anatembea na baskeli. Akawa anapanda kamlima hivi. Sasa watu wanalima shambani, ni asubuhi tu, si kwenye saa 4 saa ngapi wanalima. Wakashangaa anapaki baskeli. Akapaki baskeli, wakashangaa amepiga magoti. Wakashangaa mtu anaomba, alafu baadaye akajinyosha pale pale. Sasa anasema huyu mtu anaendelea kuomba, watu wanaendelea kulima. Kwenda kuangalia baadaye ameisha kauka muda mrefu. Hakuna maalisho, hakuna matapishi. Wewe unatapika vitu vya babu yako alivyokulisha, sio? Watoto wa Mungu ilitakiwa tuchukulie kibabe. Inakuja ndege pale wapi hapo Mafiati. Mafiati bana, announcement anatoa malaika pale. Nico Kapinga leo muda wake wa kuondoka umefika, naambia Nathan nisindikize Mwanjero pale. Nashuka kwenye VX pale, natoa na mkono naingia kwenye gari. Naambia goodbye, see you. Unaenda zako mzee. Sio. Amen. Mbarikiwe. Sijui kama kuna mtu anasema Lucy, nimekujibu vizuri. Majaribu yaliyomtokea Ayubu ni Mungu aliyaruhusu. Labda hizo hofu zilikuwa zinampata kwenye mambo mengine, ni kama binadamu tu sasa hivi. Kwani wewe Lucy ukihofu kitu hakikupati? Kinakupata kwa sababu hofu ni mlango wa Ibilisi, umemtengenezea njia ya kuja kupata. Ndio maana ukihofia umaskini, ukiwa unafikiria kwamba sijui nitaishije kodi, na inakuwa hivyo hivyo. Na unapokuwa unahofia hapo hapo ndio mwenye nyumba anapiga simu, ukumbuke tarehe yangu. Mimi mwenye nyumba ameshanitumia namba tarehe 19, nalipa kodi tarehe 1, tarehe 2, sijui sana tarehe ngapi. Ameshanitumia tarehe 19. Kwa hiyo binadamu anaweza akatumia akatumika hivyo ili kuleta tu hofu. Huo unawaza tu. Ukumbuke. Haleluya. Kwa hiyo hofu inaweza ikatengeneza hiyo kwa kila binadamu, sio Ayubu tu. Na wengine nilisikia kuna jamaa mmoja wa Winners Chapel anasema tena ni mtu mzima kweli na ndio kiongozi wa Winners Chapel. Mungu atusaidie. Anasema Ayubu alipata matatizo kwa sababu alikuwa hatoi fungu la kumi.